Kwamba zimetoka na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Kwa nini? Kwani hiyo aya inatimia lini? Maana manabii wote leo ni wa ukweli na watu wamejazana. Hilo andiko litatimia lini? Hilo andiko litatimia lini? Ikiwa leo Uori ni nabii wa kweli, Ezekiel wa kweli, wote maana wamejaza watu. Na kuuliza swali, hili andiko litatimia lini? Hili andiko Yesu anasema watatokea na watawadanganya wengi, na maandiko yakasema msiamini kila roho, bali tujaribu hizo roho. Tunajaribu tukitumia magazeti. Msomaji, tunajaribu tukipitia magazeti.
Naam. Biblia, Biblia.
Tunatumia nini? Sasa tuanze. Tutajuaje manabii wa uongo? Kwanza Isaya 8:20. Jenga mada.
Hii kitabu ni kile cha Isaya 8:20.
8:20. Niliwaambia hii inaitwa Bible School. Hii ni shule ya Biblia. Hii si crusade zile umezoea. Hapa watu wanajifundisha maandiko na unauliza swali. Baadaye sikiliza. Soma hiyo.
Inasema hivi, na waende kwa sheria na ushuhuda,
Twende. Waende kwa sheria na ushuhuda wa maandiko.
ikiwa wasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi.
Ni kwa nini? Wako kwa giza, haijalishi anafanya ishara namna gani. Kwanza, watu leo wamedanganyika ya kwamba watu wa Mungu wanajulikana maana wanafanya miujiza. Hiyo si kweli. Mathayo 12:38. Tenga mada.
Hii kitabu kile cha Mathayo.
Na nataka nikuambie kitu. Watu wengi wanaenda makanisa ya leo si ati wanapenda Mungu. Kuna makundi matatu ya watu. Kikundi cha kwanza ni kile kinaenda kuangalia miujiza, wanajazana kwa sababu ya ishara. Twende usikie.
Inasema hivi, hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, tunataka kuona ishara kwako.
Mathayo. Wakafanyeje? Wakamwambia Yesu, Yesu, ati wanataka kuona nini?
Ishara kwako ni ishara, miracle,
Nini imewaleta kwa Yesu? Come expecting watajazana mpaka mahali pa kutema mate haitakuwa, maana wamekuja kuona Yesu.
ni miujiza.
Akawaambia, twende,
Akajibu akawaambia, kizazi kibaya cha zinaa chatafuta ishara, wala kitapewa ishara
wala subiri. Kwa hiyo kuna watu wanajazana katika ibada za leo kwa sababu wanataka kuona hiyo.
miujiza.
Hiyo ni ya kwanza, kikundi cha kwanza. Lakini wanasahau katika Biblia shetani yako na uwezo wa kufanya miujiza na ishara za uongo. Wanasahau. Msomaji, tujenge mada polepole Kama ni hivyo, wacha tuweze kujenga mada.
Naam kabisa.
Tutajuaje? Kwanza katika Biblia maandiko yametuonyesha, na leo tunataka kupima roho ambazo ziko duniani. Nataka kuangalia, tutatumia tu maandiko, hatutaenda nje ya Biblia. Na kama mtu ako na swali anaweza kuuliza. Yesu alisema watu wafundishwe, na shetani ni mjinga, maana anajua asilimia kubwa hawasomi maandiko, asilimia kubwa wamejazana tu kwa ibada zao, lakini maandiko hawasomi. Hivi nikuulize msomaji, unajua watu wanaweza ona tunasoma mambo yetu hapa Hivi nikuulize leo, maana maandiko yanasema tuwajaribu manabii wa uongo tujue kama ni wa kweli.
Naam, naam kabisa. Naam,
Tunakuwa tumekosea?
Hapana,
Hatujakosea. This is part of the gospel message. Lazima tuwe na imani na kile ambacho tunaamini. Lazima tuwe na uhakika na mahala ambapo tunafanyia ibada. Kama maandiko hayajakubali tunaondoka. Msomaji, Shetani alianzisha kanisa na akajaza watu, akawaambia muhitaji kubatizwa wala kutoa toba ya kweli, nitawapatia roho wangu.
naam.
Nyinyi kaeni kwa ibada na muamini manabii wenu kuliko Biblia. Mrukaruke mcheze, lakini sitaruhusu mjue ukweli. 8:32 Yohana. Yesu alisemaje?
Kitabu kile cha Yohana inasema hivi, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru.
8:32. Tena na hiyo Tena mtafanya miujiza, mtafurahia na itawaweka huru.
Kweli itawaweka huru.
Kwa hiyo nini kinatuweka huru?
Ni kweli.
Sasa Yohana alifanya miujiza?
Hapana.
Nisaidie Yohana 10:40.
Inasema hivi,
Sikiliza wewe, kutisha watu na miujiza, nabii wetu tunapima yote saa hii wewe. Alafu sisi Mungu akinisaidia naweza kuwa presidential advisor kwa mambo ya makanisa. Tampatia maneno, tutumie ni Biblia, utaona. Tumia Biblia hii. Ai. Wakitumia mambo mengine hawezi kujua, lakini wakitumia Biblia hii watafute watu kama Danieli, watafute watu kama Yusufu, wale wanajua maandiko wa advice kulingana na mambo ya imani. Mtumishi, Yohana 10:40, twende.
naam. Inasema hivi, akaenda zake tena ng'ambo ya Yordani, mpaka mahali pale alipokuwapo Yohana, akibatiza hapo kwanza, akakaa huko, na watu wengi wakamwendea wakasema,
Twende. Yesu akaenda ng'ambo ya Yordani Twende. Alafu kisha watu wengi wakamwendea Yesu wakisema,
Yohana kweli hakufanya ishara yoyote, Yohana kweli hakufanya ishara yoyote,
ati Yohana kweli hakufanya Twende.
ishara yoyote, lakini yote aliyosema Yohana katika habari zake huyo,
Yote Aliyekuwa anafundisha katika habari za Kristo.
Yalikuwa kweli, ishara, ukweli, ishara
Kwa hiyo Yohana hakufanya na alifundisha, lakini hakufanya. Leo watu wanapima watu wa Mungu na hawawapimi kwa.
na ishara na kweli.
Unaona, shetani yako na ishara na hana kweli. Yohana 8:44.
Inasema hivi,
Wewe utapimaje watu na ishara na miujiza? Watu wanajazana kama njugu, umedanganywa mchana. Sasa angalia, ikiwa Yohana hakufanya ishara na alifundisha kweli, ninakuuliza shetani ni gani hana? Hana ishara ama hana kweli? Tunaanza Yohana 8:44, twende.
naam, inasema hivi, ninyi ni baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Nini? Na yeye
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
wala asemapo ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo.
Kwa hivyo shetani hana, lakini ako na, ako na,
Hana kweli na uongo, miujiza, hana ukweli, miujiza
lakini hana, lakini ako na. Sasa leo tukitaka kupima watu wa Mungu tunawapima na miujiza ama na ukweli?
na ukweli.
Tumieni akili, tunawapima na ukweli, sio miujiza. Miujiza wanaweza kufanya, maana shetani anaweza. Rudia Wathesalonike wa pili 2:9. Ndio watu hawajui. Na nimekuambia hivi, watu wengi wako kwa imani ambazo hawazijui. Wacha niingie kwa mafuta za upako ndio utanielewa vizuri. Na hii mambo ya maroho inakamata watu kwa makanisa. Ninaingia hapo saa hii, natumia hii Biblia, utaniambia saa hii. Na kama mtu ako na swali anaweza kuniuliza. Sisi tunaitwa wana FBII. Fundisha Biblia ichome iokoe. Hiyo ndio operation yetu. Ondoa uongo, watu waamini ukweli. Soma usikie.
Inasema hivi, yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano kutenda kwake Shetani,
Twende. Paulo anasema yule ambaye kuja kwake duniani ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani.
kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo, katika madanganyo yote ya udhalimu, kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa.
Kwa wale kwa nini wapate hivyo
Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wauamini uongo, ili wahukumu wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu.
wa ili bali kanyaga breki. Kwa hivyo tunaona ya kwamba shetani akija naye atafanya miujiza, na watu wengi wataingia katika ibada za uongo wakifuata miujiza.
Miujiza.
Hawapimi ukweli, wao wanapima miujiza, hawaangalii ukweli. Hakuna vile unaweza kupima mtu wa Mungu na miujiza, hiyo ni uongo. Mpime na ukweli wa Biblia. Does he have the truth? Hivyo kwa hivyo leo tunaangalia maandiko kwanza. Mwalimu wangu, inamaanisha lazima tutumie maandiko.
Naam.
Leo kuna watu wanadai ya kwamba nabii anaongea na Mungu alafu Mungu anatuongeleza. Maajabu ni mengi duniani. Na kuna wale wanasema, unajua nabii wetu ako na mafuta za upako na hizi mafuta anatuuzia. Sasa watu wanaenda kupaka manyumba yao. Unasikia, paka TV yako, paka mlango yako vizuri, wezi hawatavunja mlango. Unaweza kupaka hata viatu vya mzee ili asitoke nje ya ndoa. Hii ni mafuta ya mibaraka. Watu wananunua, na unajua kachupa kadogo ni 2000, 3000, 4000, na inalingana na size ya mafuta. Wanauza mambo ya Mungu. Yesu angekuwa duniani leo angewatandika na kuwafukuza. Na ndio naona katika Biblia wale waliuza mambo ya Mungu, Biblia inasema hata mitume wali 10 ngapi ile? Mathayo 10:8. Soma hiyo kwanza.
Hii kitabu cha Mathayo 10
Tunauliza Yesu, mambo ya Mungu inaweza kuuzwa? Soma Mathayo 10:8.
inasema hivi, ipozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, mmepata bure, toeni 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 bure.
Twende. 2, 3, 4, 5. Ati ndio, ati ndio, ati nini, ati ehe, ati nini. Na leo wanatoa bure.
Wanauza.
Hii ni chupa ya mafuta ya upako na hii ni 5,000, hii ni 10,000. Ukinunua mafuta ya upako unapaka TV yako, unapaka nyumba yako, paka viatu vya mzee. Unaweza weka kidogo kwa chai, mzee akinywa atarudi nyumbani mapema. Waganga wa kienyeji. Unajua leo waganga wako makanisani. Wewe unafikiria mganga ni yule anakaa kwa ile nyumba iko daki? Hapana, wale wako kanisani ndio waganga. Na watu wamenunua, si mchezo. Wamenunua mapepo. Leo nataka nikuonyeshe ya kwamba tena wanasema hiyo mafuta ya upako wameiombea. Sasa aliombea kwa bedroom na mke wake, amekuletea asubuhi. Akiziombea ulikuwa. Tunaona leo mashida haziwaachi hata waumini. Sikiliza, katika Biblia kwanza Agano Jipya hakuna mambo ya mafuta. Ngoja nitakusomea saa hii mama. Simama hapo nikuonyeshe. Unajua msomaji, Ukizoea uongo sana, ukweli ikianza kufundishwa unaona ni kama ni mchezo.
Naam. Kabisa.
Mara nyingi inakuwa hivyo, eh?
Naam.
Sikiliza hoja ambazo nitazisimamisha kwa uwanja. Sisi tunafanya operation ya kufundisha ukweli. Sikilizeni hoja ambazo tunazisimamisha. Kwanza, ukiingia kanisa lolote leo, ukuta wanauza mafuta za upako, vitambaa za upako, sijui nini, sijui fimbo. Toka haraka, umeenda kwa waganga, hujaenda kanisani. Ushahidi, mwalimu wangu.
Naam.
Anza na Matendo ya Mitume sura yake ni ya 8, Acts of the Apostles. Sura yake ni ya 8. Tunauliza Biblia, je, mambo ya Mungu yanaweza kuuzwa? Mambo ya Mungu. Alafu ndio tutakuja kwa hiyo mafuta nayo ni nini? Alafu tukuje kwa mambo ya maroho. Maana leo watu wanaangushwa na maroho makanisani. Unasikia mchungaji anainua mkono, pokea, receive the spirit. Tena anapuliza mpaka microphone, anasema pokea. Watu wanaanguka kama magunia ya waru imetoka kwa lori. Ngoja nitakuonyesha sasa hivi. Kwanza soma hilo andiko. Soma hiyo Mathayo. Ngapi nimekupatia andiko gani?
Matendo ya Mitume 8 8:19.
8:19. Kulikuwa na jamaa mmoja aliitwa Simoni, na Simoni alikuwa ni mchawi. Baada ya kuona mitume wanafanya miujiza, sikilia vile alisema, twende.
Inasema hivi, kuanzia 18, hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu
Ehe. Twende. Simoni alipoona ya kwamba watu wanapewa Roho Mtakatifu, alifanyaje?
kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema,
Alitaka kuwapatia mitume pesa, akisema hata mimi nipatieni upako huo.
nipeni na mimi uwezo huo, ili kila mtu atakayemwekea mkono yangu apokee Roho Mtakatifu.
Ambaye subiri, alitaka kutoa pesa anunue anunue upa, si ndio alikuwa anataka?
Upako, upako.
Si alitoa pesa akasema hata mimi muniuzie upako, kama vile leo wanauzia watu upako, mafuta za upako.
Naam. Kabisa kabisa. Naam.
Mitume walisemaje?
Inasema hivi, lakini Petro
Twende. Petro kiongozi wa imani akasema, ehe,
akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe,
pesa zako potelea mbali pamoja nazo.
kwa kuwa umedhania kuwa karama ya Mungu hupatikana kwa mali.
Watu wanadhania ya kuwa, watu wanadhania ya kuwa,
Karama ya Mungu hupatikana kwa mali kabisa.
si hata leo wanafikiria hivyo. Hata leo watu wengi makanisani, wengine hata washanunua saa hii vile tunaongea, ashaenda kwa kaunta, ameshanunua yake, ameweka oda mafuta ya upako. Leo wako na maji za upako. Ukienda kwa Ezekiel yako na maji za chupa, wanauzia watu ati ameziombea. Ni uongo hiyo. Jifundishe kuomba mwenyewe.
Hata manyuru.
Jifundishe kuomba. Jifundishe kupiga magoti, utanunua mapepo mengi. Kitambo ukuje kugundua wale watakukomboa kutoka hapo, sijui ni akina nani. Na maandiko yanasema hatuwezi kununua chochote, kwanza roho hatuwezi. Na wanasema hii ni roho, roho iko kwa chupa, ati anointing oil, anointing oil katika Agano Jipya. Wacha tuwawekee mtihani sasa. Uko tayari?
Naam.
Uko tayari tuwawekee mtihani?
Naam.
Leo wanasema kuna anointing oil. This is anointing service. Watu wanapanga line, wanapewa chupa za mafuta, ama wengine wanapakwa mafuta kwa kichwa. Ninauliza Biblia, uko tayari?
Naam.
Twende Marko 6:7-6.
Hii kitabu ni cha Marko.
Sikilizeni wewe mapito haya ya Biblia. Najua watu wengi wamedanganywa, eh?
Naam.
Twende Marko 6:7 ndio nzuri.
7:6 6:7.
6:7. Sijui, soma tu.
Na hiyo inasema hivi, akawaita wale thenashara,
Twende. Ehe. Yesu akawaita wale 12.
akaanza kuwatuma wawili wawili, akawapa amri juu ya pepo wachafu,
Ndio. Yesu akawapatia amri, alafu
akawakataza wasichukue kitu cha njiani
mitume wakaambiwa wasibebe chochote kwa ajili ya hiyo safari.
isipokuwa fimbo tu, fimbo, wala mkate,
Kila mtu aende na alafu wasibebe mkate, sawa?
naam, wala mkoba,
Twende. Mtu asibebe handbag, sawa?
naam, wala pesa za kibindoni, pesa, lakini wajifungie viatu.
Endelea. Mtu asibebe endelea. Kila mtu akuwe na kiatu nini?
Akasema, msivae kanzu mbili.
Kwa hiyo kila mtu alikuwa na kanzu moja moja na kiatu na fimbo.
Naam, naam kabisa.
Endelea.
12, wakatoka kwa hubiri kwamba watu watubu.
Ndio. Wakatoka mitume wawili wawili. Kuna mtu alikuwa na pesa, kuna mtu alienda na handbag, kuna mtu alikuwa na kitu mikate.
Hapana, hapana, hapana,
Yesu alisema waende na fimbo, viatu na kanzu.
na kanzu.
Sawa?
Naam.
Twende.
Wakatoka wakahubiri kwamba watu watubu,
Sikieni wewe wale wenye mafuta za upako. Wakatoka wakaenda kuambia watu watubu.
wakatoa pepo wengi, wakapaka mafuta watu wengi, wakapaka mafuta watu wengi, wakapaka mafuta watu wengi.
Kisha ati kuna mtu alienda na handbag, kuna mtu alibeba pesa, lakini maandiko yanasema wakapaka watu mafuta watu hizo chupa walibebea wapi?
Hapana, hapana, watu wengi.
Unajua watu wanaona tunafanya mzaha kwa hii kiwanja. Hii ni operation. Hii operation haikuwangi normal. Sikilizeni. Sisi ni wana FBII, fundisha Biblia, ichome, iokoe. Msomaji, hao mitume wakitoka, kuna mtu alibeba handbag, kuna mtu alibeba pesa.
Naam. Hapana. Hapana.
Kila mmoja alienda na kanzu moja na fimbo moja na pia, na maandiko yanasema walitoa watu pepo wakawapaka mafuta.
Na viatu, mafuta.
Swali, walibeba chupa za mafuta wapi? Kama mafuta ni ya chupa, walibebea wapi? Ndio ulize mchungaji wako akuangalie na meno. Sasa tupige hatua. Katika Agano Jipya, katika Agano la Kale wafalme walipakwa mafuta iliyoonekana, sawa?
Naam.
Na wale ambao wanaitwa makuhani, si ndio?
Naam.
Mfalme Sauli alitiwa mafuta, Mfalme Daudi alitiwa mafuta, sawa?
Naam.
Lakini sasa tunapoingia Agano Jipya, ukiingia katika Agano Jipya, sawa?
Naam.
Mafuta inasimamia nini katika Agano Jipya? Msomaji, tusaidiane.
Naam.
Yesu alitiwa mafuta? Alitiwa.
Kabisa.
Twende hiyo kwanza. Matendo ya Mitume 10:38.
Inasema hivi, Matendo 10:38 inasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu,
Matendo. Sikia jinsi Mungu alivyomtia mafuta, jinsi Mungu alivyomtia mafuta, jinsi Mungu alivyomtia mafuta.
kwa Roho Mtakatifu, kwa Roho Mtakatifu, kwa Roho Mtakatifu,
Kwa Elianto iko kwa chupa.
kwa Roho Mtakatifu,
Hapana, ni kwa ile ya chupa alimwagia.
kwa Roho Mtakatifu, kwa Roho Mtakatifu, kwa Roho Mtakatifu.
Alimtia mafuta, alimtia mafuta. Tupige hatua, sawa?
Naam.
Kwa hiyo Yesu alitiwa mafuta kwa, sio kwa,
Kwa Roho Mtakatifu, kwa chupa.
sio ile ya chupa, hiyo ni Agano Jipya. Unaona?
Naam.
Na ukitaka ushahidi mwingine ndio huu, sawa?
Naam.
Yohana wa kwanza 2 mstari wake ni 27.
Kwanza 20 inasema hivi,
Anzia 20. Sikilizeni watu wa Mungu.
inasema
Hiyo ni somo la kwanza, alafu niingie kwa roho. Watu wanapokea roho aje? Mtu anaokokaje? Hizo ni mafundisho ambayo watu wengi hawana habari. Napitia pitia tukienda mbele. Mwalimu wangu, tuendelee na operation, twende.
naam, inasema hivi, nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, na yeye aliye mtakatifu.
Nini? Ati tumepakwa mafuta? Sio pastor.
Hapana, hapana.
Sio pastor. Aendelea.
Nanyi mnajua yote, nanyi mafuta yale mliyopata kwake
Ndio. Sikilizeni. Mafuta yale tuliyopata kwake, ati mafuta ya Mungu inakaa, mafuta ya uongo inakaa, ya Mungu, ya uongo, ya Mungu, ya uongo, ya Mungu, ya uongo, mafuta ya Mungu ya uongo.
yanakaa ndani yenu, yanakaa ndani yenu, ndani yetu, kwa chupa, ndani yetu, kwa chupa, ndani yetu, kwa chupa, ndani yetu, kwa chupa, inakaa ndani yetu, kwa chupa.
Ndio naona wanauza mpaka sasa hivi wameuza wengine. Chukua hiyo ni mafuta. Wewe unaendelea kukufundisha hata wewe unafunguka macho. Na ninaona leo familia nyingi ni ya wale waliojazwa na mapepo na kupagawa. Ukimuuliza hii mapepo ulitoa wapi, hana habari. Kumbe ametoa kanisani. Na si kwamba wachungaji hawajui, wanajua vizuri ni wapi ambapo wanatoa hizo vitu, si kwamba hawajui. Sikilizeni watu wa Mungu. Kwa hivyo mafuta ya kweli inakaa ndani yetu, sawa?
Naam.
Endelea.
Inasema hivi, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha,
27. Hamuna haja mtu kutufundisha.
lakini kama mafuta yake yanavyofundisha, yanavyotufundisha, yanavyotufundisha, kutufundisha, inafundisha,
Mafuta ya kweli yanavyo, mafuta yake yanavyo, mafuta ya kweli yanaweza mafuta inafundisha. Kumbe Biblia inasema mafuta ya ukweli inafanyaje?
inafundisha
Sasa hizi za chupa ziweke pale mbele, mkae chini muone kama zitawafundisha. Hizi ziko kwa chupa. Weka hapo kwa kanisa mbele, mwambie sasa mafuta tufundishe. Hamuoni mmepotea mpaka hapo. Mpaka hapo tu. Hata serikali ikitaka kujua makanisa ya uongo, situmie tu hii Biblia.
kabisa.
Wote hao matapeli wanafaa kufungwa. Biblia haijawahi kusema mafuta haifundishi. Mafuta inafundisha. Maana yake mafuta ni roho. Katika Agano Jipya. Na niliona wazee wa makanisa wanapozungumziwa katika Yakobo anasema muwaombe wagonjwa mkiwapaka mafuta, si kwamba mwamiminie Elianto, yani mkiitisha uwepo wa Roho wa Mungu. Hivyo ndivyo maandiko yanavyozungumziwa. Sasa kama mafuta yanaweza kufundisha, mbona hizi za chupa hazifundishi? Mbona leo tunauziwa mafuta za upako? Ni kwa sababu wanataka watu wakae kwa hiyo makanisa kwa kuwamiminia mapepo yao. Juzi nilikuwa naangalia kwenye runinga, watu wameingia katika ibada, alafu naona mchungaji anaita watu ati hapo mbele, watu wanaingia, alafu anachukua kachupa kadogo kako na mafuta, anaanza kumiminia watu, na watu walikuwa tu sawa, unasikia namiminia tena, wamama ndio wanajiangusha chini, anambia Na walikuwa tu sawa. Lakini akianza kuwarushia hiyo mavitu, mtu anaanza kupagawa. Wanasema ati ni mapepo inatoka. Waacha uongo. Shetani ni mjinga na ni msomi kukuliko. Anaelewa ya kwamba watu wakisoma maandiko, ndio unaona ukisoma ukweli itakuachilia huru. Lakini ukiendelea kuamini uongo, naye Mungu atakuachilia. Sasa leo wanadai hata kurushia watu mapepo. Unaona wanainua mikono kwa ibada za leo, unasikia pokea, receive, pokea upako. Watu wanaanguka na huko chini, unasikia ati roho ametuingia, mchungaji amerusha roho tukaanguka. Mpaka leo watu wanaamini roho wa Mungu anaangusha watu mpaka leo. Maajabu ya Musa. Msomaji?
Naam.
Tumeona ya kwamba mafuta za uongo ziko kwa chupa, sawa?
Kabisa.
Swali la pili, je, roho wa Mungu anaangusha mtu? Maana leo katika mikutano unasikia pokea roho, pokea roho wa Mungu, simama vizuri. Unasikia receive, pokea. Watu wanaanguka, akina mama wengine maskati yao inaenda juu. Roho wa Mungu ana adabu, maskati inakaa hivi, ati amewaangusha. Unaona wengine wako na maleso, ati wanakimbia kuwafunika. Ui, roho amemwangusha, sasa skati yake iko wewe. Katika Biblia roho yupi anaangusha watu? Tunaanza na roho wa Mungu. Maana leo wanatudanganya ya kwamba anaweza kuinua mkono awarushie roho mwangu Tunauliza Biblia, twende wewe, cheza cheza na hiyo maandiko.
waanguke.
Ezekieli
2:2 inasema hivi, Naye aliposema nami,
sikia. Mungu akasema na Ezekieli,
roho ikaniingia,
nikagonga chini nikaanguka, Roho ikaniingia, nikagonga chini, nikavunja meza, Leo nasikia makanisani, pokea roho, watu wanavunja vitu, pwa pwa pwa, wewe ati roho unasikia watu wanasema huyo ni roho, ati tumerushiwa na tumeanguka.
ikanisimamisha. ikanisimamisha, ikanisimamisha, ikanisimamisha.
Rudia andiko.
Ndipo inasema naye roho naye aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha, ikanisimamisha, ikanisimamisha,
Mungu aliposema nami, roho ikaniingia, nikaanguka, nikagonga kichwa, nikapiga somersault mara nne, nikagonga meno, Hiyo ni ya kwanza.
ikanisimamisha.
Ezekieli
3:24.
3:24.
Ndipo roho ile ikaniingia, ikanisimamisha kwa miguu yangu, ikanisimamisha kwa miguu yangu, ikanisimamisha kwa miguu yangu.
nikagonga meno chini, nikagonga mgongo kwa meza, ati roho ikaniingia, Pokea. Roho ikaniingia, roho ikaniingia, Leo kwa mikutano ya Injili unasikia pokea roho, roho inawaingia, na Biblia roho inatuingia, Hiyo si ni ya pili nimetoa Ushahidi wa tatu, Matendo ya Mitume 2:1.
ikanisimamisha kwa miguu yangu, ikanisimamisha kwa miguu yangu. wanaanguka chini, inatusimamisha juu. kabisa.
Alafu wewe uniletee andiko roho wa Mungu aliwahi angusha nani kwa hii Biblia? Uniletee yako. Mimi nakutolea tatu. Kipindi cha maswali kinaingia, usiogope. Wacha kuogopa, wachungaji ni wengi huku. Tafuta tu mmoja akupatia andiko moja, roho aliwahi angusha mtu kwa hii Biblia. Mtumishi.
Naam.
Matendo ya Mitume 2:1, ushahidi wa tatu.
Unasema hivi, Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, Walikuwa wote mahali pamoja, kukaja ghafla toka mbinguni,
twende. Nini? Kukaja ghafla kutoka mbinguni
uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukajaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
kisha Ati mitume walikuwa roho akajaza nyumba yote waliokuwa Kwa hiyo walipojazwa roho walikuwa 14.
wameketi, wameketi. wameketi. Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akasimama.
Kumbe roho aliwajaza walikuwa kisha Roho akiwaingia watu wanaanguka ama wanasimama?
wameketi, wakasimama. Wanasimama.
Rudia Ezekieli 2:2 chap chap.
Inasema hivi, Naye aliposema nami,
twende. Ezekieli anasema Mungu aliposema nami, roho ikaniingia, nikaanguka, Pokea, receive.
roho ikaniingia, ikanisimamisha, ikanisimamisha.
Watu wamereceive mingi, imekuja kama mzigo, wameanguka nayo. Nasikia anguka nayo, roho anguka nayo, pua. Bado nasikia watu wanasema huyo ni nabii wa Mungu, ameturushia roho na tumeanguka. Roho amekuja na force akatushika tukaanguka. Wengine wanavunja miguu, wengine wanachafuka, roho amekosa adabu. Wakati maandiko yanasema tunda la roho ni amani. Tunda la roho ni amani. Wasomee hiyo Wagalatia 5:22. Wewe wacha mchezo. Mmenunua viti juzi, roho amevunja. Tena mnaweka mchango, mnanunua viti, tena mtaangukia, roho atavunja. Huyo ni roho wa hasara, simutaki.
Soma wewe.
Inasema hivi, Wagalatia 5:22, lakini tunda la Roho ni upendo, ni furaha, amani, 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 ni amani.
Twende. Twende. 2, 3, ati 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 tunda la Roho ni leo kuna roho anaingia makanisani, watu wanaanguka, wanapiga.
Wanapigana.
Amani iko wapi? Mtu amevaa suti, akitoka kanisani amechafuka, suti imevunjwa, imeraruka, ati ni roho alinishika, nimerarua suti mpya ya jana. Waacha uongo. Wewe huoni hiyo ni uongo mpaka hapo huoni? Sasa katika Biblia, ikiwa Roho wa Mungu anasimamisha watu, ni roho yupi katika Biblia ambaye anarushiwa watu na wanaanguka nayo? Sawa?
Naam.
Marko 9:17. Tenga mada.
Inasema hivi, mtu mmoja katika mkutano
Hapa kitaumana leo, twende. Na ndio nimeanza. Ati nini?
akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako,
Mtu mmoja akamjibu Yesu, Yesu, nimemleta kijana yangu kwako, ako na pepo ako na roho pepo, kijana ako na pepo.
ana pepo bubu, bubu, bubu na bubu, na kila mpagapo humbwaga chini, anambwaga chini,
Twende. Kila anapomuingia roho pepo mchafu anapomuingia, na roho wa Mungu anapoingia watu na pepo, roho wa Mungu, pepo.
anambwaga chini, inakusimamisha, anakubwaga chini, inakusimamisha, anakubwaga chini.
Sasa leo watu wako makanisani wanasikia pokea roho, receive. Wanasema ni roho ametuangusha. Waacha uongo. Angalia umedanganywa mpaka saa hii. Kama hiyo peke yake ndio utajua. Kuna mtu akiwa na swali anaweza kuuliza, tuzuie watu. Ama uko na andiko kwa Biblia, roho aliwaingia watu wakaanguka. Toa kwa hii Biblia. Uongo wa mwisho, uongo wa mwisho. Yesu akasema Mathayo 28, 24, 24. Uo, na hiyo ni ya kwanza. Ninaendelea. Nyinyi mnataka kuhubiriwa aje? Mungu anataka tuhubiri aje? Na wauliza swali. Twende wewe. Haya wewe soma. Weka.
24:24 Mathayo unasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo
Twende. Watatokea leta vitu. Watatokea makristo wa uongo.
na manabii wa uongo,
Watatokea manabii wa uongo.
na watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Wapate. Tuingie kwa masuala ya kuongea kwa lugha. Maana maandiko yanasema hizi roho, Yohana wa kwanza 4:1. Angalia tena na wauliza swali. Hilo andiko la kusema manabii wa uongo watatokea, je, limetimia ama tungojee? Je, wako ama tuongojee? Tunapimia maandiko peke yake. Kwa hivyo kanisa lolote, ibada yoyote ambayo watu wanarushiwa roho wanaanguka, toka kwa haraka, maana wale watu wanajua huyo si roho wa Mungu. Roho wa Mungu analeta amani, analeta upendo, analeta utulivu. Hiyo ni Wagalatia 5:22. Leo makanisani watu wanarushiwa roho, wanavunja viti, wanaanguka, wanagonga meno, vichwa chini, masikati zinachafuka, wengine wanainua miguu, unasikia ni maleso zina. Na nikuulize swali msomaji, kwa nini wachungaji wakisema pokea, receive, kwa nini watu wa sadaka, watu wa kamera hawajawahi anguka na ushers?
Naam.
Wale wana ushers wanaangukaga?
Hapana,
Wewe uliwahi kusikia roho amerushwa mtu wa kamera akaanguka na hiyo makamera yake?
mafundisho itapotea.
Uongo. Na kufundisha Biblia ili maandiko yakusaidie. Amini Biblia utaokolewa. Kiamini uongo ni shauri yako. Rudia Yohana wa kwanza 4:1.
Wapenzi, msiamini kila roho,
Wapenzi, msiamini kila roho.
bali jaribuni hizo roho
Maandiko yanasema tujaribu hizo roho kama zimetokana na nani.
kwamba zimetoka na Mungu, Na Mungu.
Leo katika makanisa ya leo watu wamekataa ukweli. Ndio naona leo hata wale wanasema nimeshikwa na roho. Kwanza angalia hata vile wanavaa. Angalia vile wasichana leo wanavaa wakienda makanisani. Unajua tu hapa hii si kanisa ya Mungu. Kuvaa peke yake. Kuvaa. Na wacha niwaambie nyinyi ambao mnanisikiliza. Huenda hamuelewi ninasema nini. Kuvaa peke yake inakuonyesha hii si kanisa ya Mungu. Kuvaa peke yake Msomaji, tusaidie watu jameni.
kabisa. Kabisa.
Kuvaa tu. Ukianza kuangalia Biblia, mavazi peke yake inakuonyesha hapa hapana. Nasikia mtu anapokea roho. Biblia wamekataa. Wamekataa Biblia. Timotheo wa kwanza 2:9.
Inasema hivi.
Wacha tuifundishe taratibu watu watuelewe. Tasoma maandiko mawili.
Alafu tuingie kwa mambo ya kunena kwa lugha. Chap chap.
Inasema hivi,
Kuvaa peke yake imewashinda na wako kwa kanisa. Wale wanaongoza praise and worship pale. Angalia Biblia hii. Mimi nakwambia ukweli, Yesu alisema si kila mtu aniambie Bwana Bwana atakayeingia mbinguni. Soma Timotheo wa kwanza 2:9. Twende.
vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri
Vivyo hivyo wanawake wavae mavazi ya kufunika uchi wao.
pamoja na adabu nzuri,
Vivyo hivyo wanawake
na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri
wa kanisa wavae mavazi ya kufunika uchi wao na wawe na adabu.
pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele,
Moyo wao ni wa kiasi. Ati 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 Biblia inasema wanawake wa kanisa si si si.
si kwa kusuka nywele, kwa kusuka nywele, kwa kusuka nywele.
Leo ukiangalia makanisa ya leo, manywele zimeokoka, manywele zimeokoka.
Zimeokoka, zimeokoka
Watu wa saluni na manywele wako makanisa, wamesuka manywele na wamevaa maminiskirt na bado wameokoka.
makanisani, wameokoka.
Petero wa kwanza 3:3 chap chap.
Kujipamba kwenu
Kujipamba kwenu wanawake wa kanisa,
kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele, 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 yaani kusuka nywele
yani ate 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 ate. Leo nywele zimeokoka, si ndio?
kabisa.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ongeza kachumvi kidogo, sema uko na Yesu. Saa hiyo ni maminiskirt na manywele zimeokoka. Makanisa ya leo miniskirt imeokoka na makucha na marangi na manywele. Anafanya hivi. Uongo. Ai, kwani pastor wako hajawahi kukuambia? Sikiliza. Rudia hiyo andiko. Petero wa kwanza 3:3.
Kujipamba kwenu
Kujipamba kwenu wanawake wa kanisa.
kusiwe kujipamba kwa nje, kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele, kusuka nywele, kusuka nywele,
Kusuka, kusuka. Wanawake wa kanisa
wasisuke nywele,
wale wa dunia wanaweza suka, wale wa juu, lakini wale wameingia kanisani, Biblia inasema
wasisuke nywele.
Ni wangapi? Leo ingia makanisa leo, umevaa malongi. Biblia inasema mwanamke asivae longi. Kumbukumbu la Torati 22:5. Kumbukumbu la Torati.
Inasema hivi,
Malongi zimeokoka, manywele, cutex, wanja, kila kitu kwa kanisa. Ndio wanaongoza chorus hapo. Iende mbele, iyo, iye, iende mbele. Chezea Yesu. Nywele, makucha, miniskirt. Ndio naona hiyo makanisa pia wanaume wamependa. Maana unaenda kuangalia makalio ya wanawake, unasikia chini kwa chini, chezea Yesu, enda chini vizuri. Yaani wamejaa huku nyuma wanaangalia. Hapo ndio naona mhubiri pasta anaingia, anaanza kutoa jasho. Wanawake wamejaa kanisani na maminiskati, maniskati imewakamata matako zao, ukiangalia wananengua viuno. Unaona? Sasa akiingia anaanza kutoa jasho akihubiri. There is something today in the house of the Lord. Sema amen.
kuna kitu naona nyumbani mwa Bwana.
Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana, kuna oh nyumbani.
Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana.
Oh, kuna kitu.
Kitu leo nyumbani mwa Bwana.
Oh, cheza. Kitu gani anaona hapo? Biblia imekataa. Tunaona asilimia kubwa ya watu ni wale wamepinga Biblia na hawaambiwi ukweli, wako kwa ibada za dhambi, zimejaa uongo na uasi, watu hawajui kutenganisha ukweli na uongo. Ngoja nikuonyeshe leo. Hiyo ni ya kwanza. Biblia ikasema wanawake wa kanisa wasisuke nywele, wasivae miniskati, wasivae longi. Longi ni za wanaume. Kumbukumbu la Torati 22:5.
Inasema hivi, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume,
Twende. Mwanamke wa kanisa asivae mavazi ya mwanaume. Twende.
yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo
Twende. Kwa nini? Kila mwanamke atakayevaa mavazi ya mwanaume,
ni machukizo kwa Bwana Mungu wako
na leo si malongi iko makanisani za wanawake na wameokoka nazo.
kabisa.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Uliokokea wapi? Uliokokea kona gani? Na longi. Mwanamke wa kanisa, wale wa dunia vaeni. Mkimjua Yesu, ingia kanisani, wachana naye. Wale wa kanisani, uliokoka wapi na unavaa trouser? Mwanamke wa kanisa umepaka mpaka wanja. Yeremia 4:30. Wa kanisa, wale wa dunia wavae, Wale wa dunia wasuke nywele, wale wa kanisa wasisuke nywele na wasivae malongi. Mungu atachoma hiyo makanisa. Ni ya uongo, nitakuonyesha. Soma hiyo.
Inasema hivi, na wewe utakapotengwa utafanyaje?
Twende. Ile siku utakamatwa wewe msichana utasemaje?
Ujapojivika mavazi mekundu, ujapojipamba kwa mapambo ya dhahabu
Kama Valentine, twende. Baada hapo utapata pengine chupa na kioo na plastiki, twende.
ama mabati, ujapojitia wanja machoni, ujapojitia wanja machoni, ujapojitia wanja machoni, ujapojitia wanja machoni, unajifanya kuwa mzuri bure tu.
Ama mabati, twende. Rudia. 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 Ehe. Bure kabisa. Kwa nini?
Wapenzi wako wanakudharau, wanakudharau, wanakutafuta roho yako.
Wana. Ehe. Ndio naona wewe ni mama mkubwa, uko na malongi, wanja cutex, ukipita na uko na mtoto mkubwa, watoto wako ni wakubwa. Unaona wanaume wanakudharau. Auntie, auntie, sasa na wewe ni mama mkubwa, wamekudharau. Ndiyo Biblia inasema. Kwa hiyo kanisa, wanawake wa kanisa, rudia. Timotheo wa kwanza 2:9, rudia.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri
Vivyo hivyo kwanza wavae mavazi ya kufunika uchi wao, na hizo maskati ziwe na adabu, si ati imekatwa sliti mpaka Mombasa.
pamoja na adabu nzuri,
Inakuwa na adabu, si ati iko na sliti. Ukisema yawe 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 tunakuimbia, opa, akifanya hivi mumeona Mombasa. Uongo. Yawe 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 tunakuimbia, kasiliti kametoka hapa mpaka karibu inafika Kitui. Unaona anafanya hivi, amen amen. Wanaume pia wanacheza hapo mbele, kumbe wanaona Mombasa na Kitui, wanafurahia. Kuna ukweli. Ibada za uongo hizo ni ibada za uongo. Maandiko yanasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja
pamoja na adabu nzuri, si na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele, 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 si kwa kusuka nywele.
ate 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 ate. Wanawake wa kanisa wase leo manywele tumeokoka, Yesu ni Bwana.
Wajisuka nywele zimeokoka.
Nani alikuuliza umesuka nywele uko na mini skirt? Skirt yako ni ya uongo, umevaa kama kahaba. Methali 7:10. Uongo hiyo. Mwenye ameokoka tunaona na macho yetu, tutajua huyo ameokoka. Ndio naona unakimbiaga kuambia watu ukiwasalamia, habari yenu, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Umepaka marangi, unakaa kama shetani akiangalia pande hiyo ingine.
Nani amemuuliza?
Nani alikuuliza? Sisi wenyewe tunafaa kuona tujue kama umeokoka. Cha kutudanganya. Nimetoka kanisa na manywele na mamini skirt na malongi wanawake. Soma andiko.
Inasema hivi,
Proverbs chapter 7 verse 10. Twende.
na tazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, ana mavazi ya kikahaba, ana mavazi ya kikahaba, ana mavazi ya kikahaba,
Mwanamke akamkuta ati ati ati. Kumbe Biblia inasema kuna mavazi ya mavazi ya mavazi ya kama gani?
ya kikahaba, ya kikahaba, ya kikahaba.
Longi. Wanawake wa Biblia hawavai longi. Hiyo ni mavazi ya wanaume. Ushahidi 22:5 Kumbukumbu la Torati.
Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume,
Mwanamke asivae longi, maana ni ya mwanaume.
wala mwanamume
Ngoja, kwani mimi niko na hips, niko na hips. Si yeye ako nazo.
kabisa
Hii longi nimevaa sasa nikimpatia ataifunga mali nimeifunga maana nataka kuivuruta juu. The higher you go,
ataivuta juu, the cooler it becomes.
sio hiyo. Hata wale ambao ni mafundi wa cherehani wanajua hiyo waist inasonewa juu ndio itoe makalio vizuri. Wengine wanadunga hata sindano makalio zao. Wanaweka inakuwa kubwa, alafu wanashona longi. Biblia imekataa. Hizo ni mavazi za kikahaba. Maandiko imekataa. Kama unataka kuingia kanisani kuamini Biblia, unaachana nazo. Kama bado huko duniani, wewe vaa. Lakini ukitaka kuingia kanisani kwa imani, hizo ni mavazi za watu wa dunia. Ndio naona Yesu akija, watu wote walio na mavazi ya uongo Mungu atawaangamiza. Zefania 1:8. Nitapiga tu. Wewe endelea pole pole. Mtumishi mwingine asaidie huyu hapa. Kujeni mwingine. Leta hata stuli hapa. Leo tunaingia Ufunuo 17. Direct.
Kabisa, kukukakara.
Haraka wewe. Tuingie kwa kuongea kwa lugha za uongo. Leo. Ngoja. Unajua mtumishi, watu wanafikiria tumeshuka kutoka mbinguni. Hii Biblia imetuchukua muda kusoma na kuchunguza dini leo. Ai wewe. Hii Biblia iko na ukweli kwa wale wanataka, iko na ukweli. Iko nayo kama unataka, iko nayo.
Kama mtu ako na swali aje aniulize. Takupatia maiki utauliza kwa faida ya watu. Kwa hivyo usikae na swali, ama unaweza andika. Nione nani yako na swali. Na leo tunaingia Revelation 17, naingia Ufunuo sura ya 17. Mwenye yako na swali, alafu hii speaker watumishi, kwa sababu ya wale watakuwa wamejazana kuona baadaye tutaisongesha. Watu wa Mungu sikilizeni. Leo kuna roho na pepo wachafu makanisani. Ufunuo 16:13. Tunaanza. Leo tunaangalia maroho ambazo ziko na watu makanisani. Kwanza, si za kweli. Biblia imezipinga na wako nazo. Sikiliza maandiko. Ufunuo 16:13. Maandiko yanasemaje?
Inasema hivi, nikaona roho tatu za uchafu
Twende. Yohana wa Patmo akaona roho tatu za uchafu.
zilizofanana na vyura na vyura na vyura zikitoka katika kinywa cha ule joka na katika kinywa cha ule mnyama na katika kinywa cha ule nabii wa uongo.
Zilifanana na zilifanana na ehe. Ndio. Ndio. Hizo ni roho tatu. Mnyama tutamwangalia. Nabii wa uongo wametoa maroho duniani. Makanisa mengi hayajitambui katika Biblia. Twende.
Inasema hivi, hizo ndizo roho za mashetani
Hizo ndizo roho za mashetani.
zifanyazo ishara,
Kwanza zinafanya ishara.
zifanyazo ishara zitokazo na kuendea ufalme wa ulimwengu wote.
Twende. Subiri. Kwa hivyo leo duniani kuna maroho ambazo zinaandaa watu kumpinga Kristo. Ndio naingia, usisahau. Wewe andae tu. Sikilizeni watu wa Mungu. Maandiko yanasema kuna roho za uongo. Na leo ukiangalia Biblia na uangalie kile ambacho watu wanafanya katika ibada za leo, ni kama mbingu na ardhi, hazipatani mahali popote. Ushahidi wa kwanza. Kwanza tumeona katika Biblia ya kwamba roho ambazo zipo leo duniani si za Mungu, si za Mungu, si za Mungu. Ukiangalia katika Biblia unakuta ya kwamba watu wanadai kuzungumza kwa lugha ambazo hawazielewi wao, wanasema ni roho alishuka, na mara nyingi